Chukua hatua pamoja na madhabahu. Hey, chukua hatua pamoja na madhabahu, ndio tunaweza tukatembea pamoja. Tunahitaji neema kubwa, tunahitaji usaidizi mkubwa. Katubu bila nguvu za Mungu. Kwa hiyo nguvu za Mungu zinawakamata wafanyabiashara, zinawakamata wafanyakazi, zinawakamata wafugaji, zinawakamata wakulima, watu wenye sifa za aina mbalimbali zinawakamata ili waje wamtumikie Mungu. Yaani ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ukisikia mhubiri amehubiri, amekuwa na mafanikio ya kutosha, ni nguvu ya Roho Mtakatifu inayofanya kazi pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa kabisa. Kwa hiyo natamani sana, natamani sana kusikia watu wanasema, yani Mungu amenisemesha nije kabisa, Mungu amenionekania, amenifunulia, Mungu amesema na mimi, baraka yangu iko hapa. Kwa hiyo nimekuja nisipoteze baraka yangu. Hiyo ndio naitamani. Hiyo naitamani sana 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 sana. Na tutayaona mengi, tutayaona. Mungu atatuonyesha. Mungu upendo wake ni wa kipekee kabisa katika nyakati ambazo anatuhitaji tutumike. Napenda kujifunua, napenda kujidhihirisha ili tumtumikie pasipo hofu, tumtumikie pasipo woga wala mashaka wala wasiwasi yoyote, kwa sababu akiwa pamoja na sisi. Mwandishi wa Misara anasema ujasiri wa wenye haki ni kama ujasiri wa simba. Siku moja niliona simba amerukia juu ya tembo mgongoni, anakula nyama, tembo anatembea tu. Anakula nyama. Nikasema huyu simba ni wa ajabu sana. Hey, mambo ya kipekee kabisa. Sasa wenye haki tunatakiwa tuwe na ujasiri wa kukabiliana na ulimwengu huu wa mwisho, lakini sisi tuwe tishio. Kila tunakopita, kila tunachokifanya kiwe ishara kwa ulimwengu huu wa mwisho kwamba wako watu waliomaanisha, ambao wamesema ni wasafiri na wapitaji kabisa. Amen. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba walipokwisha kuomba Mungu, mahali pale walipokuwepo pakatikiswa. Maana yake walijikuta kila mmoja anaona utukufu, anaona utukufu ambao sio wa kawaida. Maana yake nguvu ya uumbaji ilikuwa katikati yao, nguvu yenye matendo mapya ilikuwa katikati yao. Sasa tusome maandiko haya. Some maandiko haya pale Matendo ya Mitume sura ya 2.